Nimekuja kwenye video hii kusisitiza kutokana na content ambayo nimefanya na dada Jessica. Video yake nimeishare hapo sasa hivi. Hizi ni zile video ambazo huwa nafanya na wadada wanaokuja kituoni kwa ajili ya kwenda kuchangamkia hizi fursa za kazi za malezi, kazi za mapishi na kazi za usafi katika nyumba za watu. Wale ambao wanaziona ni opportunity, wanaziona ni fursa ambazo zinaweza kuwasaidia, wanapofika kwenye kituo chetu huwa tunapiga story, huwa tunazungumza. Na katika hizi video ambazo tunaongea nao, kwa kweli zina mafundisho mengi sana kwa mtu ambaye anapay attention kuwasikiliza. Hakika yani zinahamasisha, zinaelimisha. Sasa bwana, dada Jessica ni miongoni mwa wadada ambao wamesoma lakini wana maarifa. Kuna kusoma na kupata maarifa, yaani kusoma unakuwa na elimu, unakuwa na taaluma fulani. Amesomea taaluma ya malezi, malezi ya watoto, lakini ndani kupitia hiyo taaluma yake ya malezi ya watoto akapata maarifa ya kujua kwamba hii taaluma yangu nimeajiriwa kwenye daycare, lakini daycare wananilipa 150,000, na katika 150,000 kuna nauli, kuna kodi ya nyumba maana nimepanga, kuna umeme, kuna maji, mimi mwenyewe natakiwa kula 150,000. Lakini hawa Wadada Center, mtu wa malezi kima cha chini anaanzia, mtaalamu wa malezi anaanzia 300,000 mpaka 500,000. Alafu unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, manake huna hizo kosti zingine, sijui nauli, chakula, umeme, maji, hakuna. Sasa ndugu yangu, popote ulipo, wewe mwenye taaluma maana kitu kilichowafunga wengi kwenye fikra zao ni hizo taaluma ambazo wameenda kusomea. Umeenda umesoma taaluma fulani, umekuja mtaani, haujapata ajira inayoendana na taaluma yako. Jamani, tumia maarifa sasa, piga hesabu zako vizuri tena. Taaluma, unaweza kusoma taaluma tofauti tofauti. Unaweza ukapata taaluma tofauti. Zamani watu walisoma kwenda kuendesha viwanda. Sasa hivi unaposoma basi huwa unasoma kujua kwamba baada ya kusoma hapo unaenda kufanya nini, na sio lazima utegemee ajira. Kwa nini hatufundishwi kusoma na kwenda kuanzisha biashara zetu? Yeah? Na katika kuanzisha biashara zetu sio lazima tuanze na biashara ile ile ambayo tunataka kuanza. Unaweza ukatafuta kazi nyingine yoyote ambayo iko karibu, iko jirani, ukaanza kuifanya ikupatie kipato cha kuanza kudunduliza kufanya ile biashara ndoto yako. Jessica ukimsikiliza ana ndoto ya kuja kuanzia daycare, lakini amegundua kwamba hawezi kuanza daycare sasa hivi kwa sababu hana mtaji. Ameamua kufanya nini? Amekuja Wadada Center, anaenda kuajiriwa kufanya kazi kwenye nyumba ya mtu, apate mtaji wake, aende akaanzishe biashara ya ndoto yake. Yaani huyo ni mtu mwenye maarifa makubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, kwenye hii video nataka kusisitiza kuna elimu na kuna maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa elimu. Kwa sababu hizi elimu zimewafunga watu kwenye nini? Kwenye magereza ya kifikra. Wamekwama pale pale. Mimi nimesoma kompyuta. Sasa kompyuta ndio huna ajira ya kompyuta. Kwa nini usiende VETA au wapi usome mapishi, uje hapa uajiriwe kama mpishi, uende ukapike, upate hela nzuri, eh? Ili uweze kuanzisha biashara yako nyingine. Umesoma sijui kitu gani. Yaani usikwame kwenye hiyo taaluma ulionayo. Hicho ndio kinakupa umaskini na utaendelea kuogelea kwenye umaskini. Ukitaka kutoka kwenye umaskini, taaluma yako kama haina soko kwa sasa, tafuta taaluma nyingine, jifunze kitu kingine. Alafu hizi kazi kama tulizonazo sisi, wala sio kazi ambazo zinahitaji uende shule miaka 5. Najua una taaluma labda ya uwakili, una taaluma sijui ya injinia, una taaluma ambayo umechukua miaka mingi sana kusoma, lakini umekuja mtaani una struggle kupata ajira ya taaluma yako. Fine, wakati unasubiria either uanzishe kwanza unaweza kuwaza sasa kubuild your own business, your own company kutokana na hiyo taaluma uliosomea. Lakini kingine unachoweza kufanya ni kuanza na zile kazi ambazo ziko karibu na wewe, ambazo zinaweza zikakusogeza taratibu taratibu wakati una build kampuni yako. Mwisho wa siku kiukweli tunatakiwa tujenge, tutengeneze kampuni zetu. Yes, tuna sio ajira, kwa sababu ajira itakavyofika mwisho wake, yani wale watu walio kwa ajira watakwambia bye bye, na hicho ndio kinafanya wastaafu wengi wanapata madepression, wanaishi katika maisha fulani ambayo yani hawana tena matumaini ya maisha. Kwa why? Kwa sababu kuna maisha fulani walioishi kipindi chote wakiwa kwenye ajira, walipotoka tu kwenye zile ajira maisha yao yamebadilika na Wanaanza yani wanachukua muda mfupi sana yani kuondoka hapa duniani, na sio kwamba eti ni makusudi ya Mungu, hapana, ni kwa sababu ya plani hizi zilizotengenezwa na hao waliotuwekea ajira. Wameleta mfumo wa ajira, wanachukua nguvu zako ukiwa kijana, wanazitumia zote. Sasa ile nguvu, badala ungekuwa una build your business, ungekuwa unatengeneza biashara yako wakati umezeeka, ule umri ambao unastaafu, wewe ungekuwa bado uko kwenye kampuni yako, ndio unawarithisha na watoto wako, lakini pia biashara inaendelea kuingiza kipato zaidi, na wewe unaanza kustaafu, lakini ukiwa na hela. Kustaafu maanake unaweza ukawa hufanyi kazi sana kama ulivyokuwa unafanya wakati unaijenga hiyo biashara, lakini unafanya kazi kwa muda fulani na maisha yako yanaendelea. Kwa hiyo unakuwa hutetereki. Sasa ajira, mshahara umekatika, hela ya kiinua mgongo ndio unataka ukajaribie kuanzisha maisha, kuanzia biashara, mara idumbukie huko, mara utapeliwe, mara biashara imekufa. Kwa nini usipate visukari, pressure? Hata kama ulikuwa navyo vinaongeza bidii, nguvu zaidi, unakuja kwa kasi. Ndugu yangu, maisha yanakatikia hapo. Kwa hiyo tunapaswa kuwafundisha watoto wetu kutengeneza biashara zao wakati kutengeneza biashara zao kwa kutumia ajira hizi za kawaida. Wasitafute ajira za ndoto zao. Chukua ajira yoyote iliyopo ambayo itakupa mshahara ambao utautumia kujenga biashara yako. Kumbuka na neno la Mungu limetufundisha kwamba linatufundisha kwamba biashara inaanza kidogo. Ndio maana Yesu alitoa mfano wa mbegu ya haradali kwamba ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ndogo sana. Manake hizi biashara hizi ajira utakazopata, kazi utakazofanya kwa watu za mishahara midogo midogo zikusaidie wewe kujenga your own business. Hiyo biashara yako unatakiwa uihangaikie ukiwa na nguvu, ukiwa kijana, ukiwa na energy. By the time unakuja kuchoka, nguvu zimepungua, biashara yako imeshakuwa kwa sababu energy yako yote uliweka pale. Lakini energy huwa tunaziweka kwenye biashara za hizi ajira za kuajiriwa, nguvu zimeisha, wanakuambia bye bye, wanakuaga bye bye, then wewe unarudi huku kama una hicho kiinua mgongo, hujui hata cha kufanyia. Wale wa wajanja ndio wanaingiza kwenye real estate, labda hizo nyumba kidogo, kwa sababu nyumba ndio biashara kubwa duniani ambayo haimtupi mtu. Lakini kwenda kuanzisha hizi biashara zingine unakuwa kama unacheza kamari, kipesa kinaishia huko, pressure, kisukari, stress, unajiondokea zako mapema. Unaaga mashindano, yani unapumzika kwa amani, yeah. Kwa hiyo of course hilo somo pia nimeliweka kwenye hii workbook, hilo somo nimeliweka kwenye business coaching yangu kwa yule ambaye anataka kusoma, kujifunza. Unaweza ukafanya order mapema ili uweze kuipata usome. Kuna vitu vingi nimeviandika, yani toka dada wa kazi mpaka CEO, kuna masomo mengi sana ambayo nimeandika ndani yake, ni pamoja na hii plani ya kustaafu. Plani ya kustaafu sio biblical, sio plani ya kibibilia kabisa. Hii ni plani ya duniani mu, na ndio maana watu wengi wakishastaafu wanapata ma frustration. Sasa tunafanyaje ili tusiende huko? Ndio inabidi tuwaandae watoto wetu kwenda shule na kusoma namna ya kuanzisha biashara zao, sio kusoma kwa ajili ya kwenda kuajiriwa. Ajira ziwe ni sehemu ya kujenga biashara zao, lakini sio ajira za moja kwa moja mpaka unastaafu. Baada ya kustaafu ni stress, ni msongo wa mawazo, ni depression. Hapana. Kwa hiyo nimeweka hilo somo liweze kuwasaidia, na plani yangu ni kupita kwenye either vyuo na shule za sekondari na vyuo. Hao ndio watu ambao target yangu, focus yangu kubwa, nikiwahamasisha vizuri kabisa kuwa na the right mindset. Hawawezi kuja mtaani huku na elimu zao, lakini hawawezi kuzitumia kujikwamua kiuchumi, hawawezi. Nikipita kwenye shule hizi za sekondari na vyuo, wale watoto ambao nitawahamasisha na kuwaelimisha namna ya kuanzia popote walipo, from zero to hero, akija mtaani ataweza kutumia ile elimu aliyoipata, ataongezea maarifa ya namna ya kutumia hiyo elimu yake au fursa zinazomzunguka kuanza pale alipo na kuweza kujenga biashara yake, sio kuajiriwa, kujenga biashara yake ambayo itakuja kuwa na faida kwenye maisha yake na vizazi vyake. Kumbuka pia Biblia inasema tuwaachie watu, tuwarithishe watoto vizazi vyetu. Sasa unawarithisha nini? Utamrithisha mtoto ajira? Haiwezekani. Huwezi kumrithisha mtoto ajira. Wewe mwenyewe ukiondoka tu kwenye ajira ndio hivyo, uliowafanyia kazi nao washakusahau.
Anyway, I hope kuna kitu umepata kwenye video hii. Jamani, wale ambao mnataka fursa zetu, karibuni sana, wasilianeni kwa simu ili muweze kupewa taratibu za namna ya kujiunga na kituo chetu. Otherwise, endelea kufuatilia video zangu nyingine. Mafundisho yangu yanalenga kukujenga utoke hatua moja kwenda hatua nyingine